The mandatory wearing of face masks in open public spaces is now lifted.
Ni kufuatia tangazo hilo la Waziri wa Afya Mutahi Kagwe mnamo Machi 11 mwaka huu ambalo huenda liliashiria ushindi dhidi ya virusi vya COVID-19, Kenya iliondoa vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vimewekwa ili kukabili virusi hivi. Hii ni kufuatia idadi ya maambukizi kupungua na kusimamia kiwango cha 1% kufuatia Wakenya wengi kupokea chanjo ya virusi hivyo.
One, it's important we understand that the measures that were announced were guided by science. Guided by science by our own internal teams, experts who looked at the situation within the country and therefore necessitated those actions. Those actions did not occur in isolation of Kenya alone. They've occurred in other countries who were doing as well as we were doing in terms of controlling the pandemic.
Tangia siku hiyo kunawa mikono, kuvalia barakoa, kupokea chanjo na kuweka umbali wa mita 1.5 ni hadithi za abunuwasi, kwani Wakenya wengi hawafuati tahadhari hizo. Kutofuata tahadhari hizo za Wizara ya Afya kulitokana na wizara hiyo kuondoa vikwazo hivyo na Wakenya wakasusia kupokea chanjo na kufuata tahadhari za Wizara ya Afya. Mnamo Machi 23 mwaka huu, katibu mwandamizi kwenye Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi alisema zaidi ya dosi 84,000 za AstraZeneca ziliharibika huku kaunti za Nakuru, Busia na Kajiado zikiwa zina dozi nyingi zilizokuwa zinakaribia kuharibika.
In terms of the 840,000 AstraZeneca doses, yes, we do have data. We do have, like we've mentioned, a stock of different platforms of vaccines. When we do our projections, we see the risk of if Kenyans don't show up within the next 3 weeks, there will be another 1 million doses that may possibly expire.
Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus anaonya kuwa kuna hatari ya chamko la virusi vya COVID-19 kwa sababu ya kulegezwa kwa tahadhari za kuzuia janga hili, akidokeza kuwa nchi nyingi zimelegeza tahadhari hizi kwa haraka sana.
At the same time, lifting restrictions too quickly could lead to a deadly resurgence.
Miezi mitatu nusu baadaye, Kenya inashuhudia chamko la virusi vya COVID-19 huku takwimu za Wizara ya Afya zikionyesha jinsi virusi hivyo vimeongezeka maradufu hapa nchini. Siku ya Jumaa, Kenya ilinakili visa 232 kutoka kwa sampuli 3375. Siku ya Jumamosi, Kenya iliorodhesha visa 288 kutoka kwa sampuli 3699 huku siku ya Jumapili Kenya ikinakili visa 195. Ikizingatiwa huu ni msimu wa uchaguzi, idadi ya virusi vya COVID-19 inatarajiwa kuongezeka maradufu kuelekea msimu huu. Wizara ya Afya inawashauri Wakenya
Urge all Kenyans to continue to adhere to the public health and social measures and exercise personal responsibility.
Ikiwa Wakenya wataweza kutii masharti ya Wizara ya Afya ili kuzuia mkurupuko wa virusi vya COVID-19 ni jambo la kuzingatiwa. Kagunda Kelvin nikiripotia jarida kamili.